Mtu wa Mungu. Birika la Siloamu ni mwaka 2021, mtu wa Mungu. Birika la Siloamu ambayo Yesu amesema nenda ukanawe ni mwaka 2021. Haijalishi mwaka 2020 umelia kiasi gani, haijalishi umepita katika tabu kiasi gani, nataka nikwambia kwamba jibu lako lipo. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya. Songa mbele. Songa mbele na Mungu. Songa mbele na Bwana. Huo ndio ujumbe wangu ambao upo katika kitabu hiki. Haleluya. Mtu huyu alikatishwa tamaa sana, lakini alisonga mbele. Inawezekana alikutana na vikwazo vingi sana, lakini alisonga mbele kumwangalia Mungu ya kwamba iko siku moja Mungu atanitetea. Katika pito unalopitia, mtu wa Mungu, nazungumza na wewe unanitazama kwa majira haya. Usije ukaona kana kwamba wewe umechelewa sana. Watu watasema asubuhi, watasema mchana. Usiyatazame yale maneno ambayo kuzunguka. Utapasuka. Ukisikiliza maneno ya wanadamu unaweza ukaona kana kwamba Mungu hayupo chini ya jua. Mungu hayupo. Nataka nikwambie Mungu yupo. Kama shetani tunasema yupo, na Mungu yupo. Baraka zake zipo, uponyaji wake upo, miujiza yake ipo, na Mungu atakwenda kukufanyia kwa namna ya tofauti mpaka wewe utashangaa. Maana njia za Mungu si kama njia za wanadamu. Maana baraka za Mungu si kama baraka za wanadamu. Maana Mungu anavyotenda si kama vile wanadamu wanavyotenda. Haleluya, mtu wa Mungu. Haijalishi kuna upofu gani ambao umetembea na wewe katika mwaka 2020. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe binti unanitazama kwa majira haya, wewe ni wa thamani sana. Una hazina, una vitu vya kipekee ndani yako ambavyo Mungu anataka kuweza kuviachilia kupitia wewe. Unaweza kuona kama unajitazama, hapana, usijidharau. Mungu anajivunia wewe. Katika hiyo tabu unayopitia, Mungu anajivunia wewe. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo katika pito unalopitia, katika jaribu unalopitia, amini ya kwamba muujiza wako upo karibu. Haleluya, mtu wa Mungu. Baraka zako zipo karibu. Kwa usitazame mazingira. Pengine majira haya naongea na mtu ambaye umeanzisha huduma, umeona kwamba huduma hii inapoelekea hata sielewi elewi, inaona kama vile mimi inanishinda. Hapana, usikate tamaa, mtumishi wa Mungu unanitazama. Pengine naongea wakati una mwimbaji, umesema mimi naona tu watu wengine wananiambia mimi sauti yangu ni mbaya. Hapana, Mungu haangalii kama wanadamu wanavyotazama. Kwa usikate tamaa, wewe endelea kumtumikia Mungu. Wewe endelea kusimama na Mungu sawa sawa. Mungu anataka ajitolee utukufu kupitia hicho unachokipitia. Mungu anataka ajitukuze kupitia hilo unalolipitia, hilo jaribu unalopitia, hilo pito unalopitia. Mungu anataka aweze kujitukuza. Kwa kama vile Mungu alivyojitukuza kwa kipofu huyu, watu wengine wakaanza kushangaa ya kwamba yuko wapi huyu ambaye amekuponya? Akasema mimi sijui. Kama wewe unashindwa kuitumia fursa ambayo wakati huu uko nayo, kuna wakati unafika, kuna wakati unakuja utaikosa hiyo nafasi. Yesu alikuwa hapa duniani, watu wakaichezea nafasi. Alipoondoka watu wakaona, hivi ilikuweje, ilikuweje? Lakini wakati akashaondoka. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, usichezee nafasi uliyokuwa nayo. Usichezee fursa. Usichezee neema uliyokuwa nayo. Maisha tuliyokuwa nayo ni wakati tulikuwa, yani ni mchache sana. Ni mchache sana. Watu wengi tumekuwa tukinyoshea vidole watumishi wa Mungu. Tumekuwa tukinyoshea vidole mara huyo mara huyo. Jitazame wewe. Jitazame wewe kwenye kioo chako. Kioo ni neno la Mungu. Usijitazame kwa kuangalia picha ya mtu mwingine, haitakusaidia. Jitazame kwa kupitia kioo, kioo ambacho ni neno la Mungu. Ndipo unaweza kujiona wewe uko sahihi. Watu wengi tumekuwa tukihukumu, tukihukumiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Yule anayemhukumu Mungu anamwangalia vyema. Mungu anamwangalia kama vile komando wa kesho. Mungu anamtazama kama vile mtumishi wa Mungu wa baadaye. Wewe unamwangalia kama vile msengenyaji, unamwangalia kama vile mzinzi. Kwa nini uweze kuhukumu? Jitazame wewe. Jikague maisha yako kwa ajili ya faida yako ya baadaye. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa usije ukaanza kunyoshea vidole mara huyu mara hapana. Jikague. Maana tuna muda mchache sana chini ya jua. Haleluya, mtu wa Mungu. Hatujui siku, hatujui wala saa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaimba, imba kwa bidii. Kama unamsifu Mungu, mtu wa Mungu unanitazama, sifu Mungu kweli kweli. Kama unahubiri, hubiri kama vile kichaa. Lakini katika ule kichaa kuna jambo Mungu atakwenda kulifanya. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, ni nabii, piga kazi baba yangu unanitazama. Kama ni mchungaji, songa mbele mtu wa Mungu unanitazama kwa majira haya. Taji yako ipo. Taji yako Mungu amekuandalia. Nataka nikutie moyo mtumishi wa Mungu unanitazama majira haya. Wewe ambaye unanitazama kwa wakati huu, wewe ni wa thamani. Una chemichemi ndani yako. Hakika Mungu anakwenda kujitukuza kupitia hiko ambacho kiko ndani yako. Usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisiongee mengi sana, ndicho kitu ambacho Mungu ameweza kunipa siku ya leo tuweze kushare kwa pamoja. Nisile muda wako sana. Mimi ambaye nimekuletea ujumbe huu, ninaitwa MC Ray.
Kama nilivyokwisha kusema hapo awali, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na pia ni mwinjilisti na pia ni MC. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hiyo ambayo Mungu amenipa. Haleluya, mtu wa Mungu. Vipindi hivi utaendelea kuvipata, endelea kufuatilia kupitia Facebook MC Ray Hagaya na Elshadai One Media. Pia Instagram unaweza ukanifollow kupitia Instagram ukaandika mclay_Hagaya. Unaweza kupata mahubiri yangu na vipindi vyangu vyote na kazi zangu zote unaweza kuzipata humo. Pia kwa maombi, ushauri na mialiko mbalimbali ya huduma, huduma ya uimbaji, aidha huduma ya kuhubiri Injili, niko tayari. Amen. Na unaweza ukanipata MC Ray kwa 0653 98 87 56, 0653 98 87 56. Namba hiyo hiyo unaweza ukanipata kupitia WhatsApp. Napatikana kwa nambari hiyo hiyo ambayo nimekwisha kuitaja hapo. Na pia endelea kufuatia vipindi vyangu na kazi zangu nyingi sana kupitia nambari hiyo na social media ambazo nimekutajia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninakupenda, wewe ni wa thamani sana. Shalom, shalom. Barikiwe sana.